Ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ambaye ndiye mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho ya Kimondo yaliyofanyika mkoani Songwe. Amesema ni muhimu kuweka utaratibu wa kuwaenzi wale watu ambao ni waanzilishi wa kimondo hicho.
Huu ni urithi ambao hatukutumia gharama kuupata, lakini tunawashukuru sana hata wale wazee wetu wa awali na wa mwanzo ambao waligundua kwamba hiki ni kimondo na mpaka sasa tunaendelea kukitunza kwa kuenzi historia hii. Tuwapongeze sana wazee ambao waliweza kukiona. Tunapoendelea kuwaenzi wazee hawa, tumekwishaona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa zawadi katika migodi kule Mererani kwa yule mzee ambaye aligundua ama kuyaona madini yale ya Tanzanite.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela ametoa wito kwa wananchi wa mkoa huo kutumia maonyesho hayo katika fursa ya kujiimarisha kiuchumi, kauli iliyoungwa mkono na baadhi ya wadau.
Wananchi mpate fursa ya kufanya biashara na kununua na kuuza vitu vinavyopatikana mkoa wetu wa Songwe. Waje wafanye biashara hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wakulima, wafanyabiashara, wajasiriamali, wenye vitu vyovyote, tumieni fursa hii kuja kutangaza vitu vyenu, na kisha tukiona ubora wake basi ndio tutakao wapeleka kwenye Nane Nane kule Mbeya.
Hapa wageni wote wa ndani na nje ya nchi watakuwepo hapa ili kusudi kufanya safari ya kuanza kuizindua kanda ya nyanda za juu kusini kama circuit ya utalii katika taifa la Tanzania.
Kama tunavyofahamu kwamba ni kimondo kikubwa katika bara letu la Afrika ukiacha kile cha Namibia. Kwa kweli mimi nawashauri wananchi wenzangu hususan wakazi wa Mbozi, lakini pia Watanzania kwa ujumla waweze kutembelea kimondo hiki kwa sababu ni utalii ambao tunaupata katika nchi yetu.
Kimondo cha Mbozi katika mkoa wa Songwe kinatajwa kuwa cha 8 kwa ukubwa duniani na pia ni cha pili kwa ukubwa Afrika, ambapo kina ujazo wa tani 12. Ines Tobias, TBC Songwe.